Wanadaiwa alafu hawalipi au anakulipa robo robo. Kwa mfano umemkopesha milioni anakuletea 300,000,
Ndio ghafla umekuwa na mawazo namna hiyo.
Kuna mimi na kama watu sita hadi na wadai design hiyo hivyo hivyo, yani tokea mwaka jana ni mwezi wa 4 kuna mtu nina kimeo naye balaa yani.
alafu anakuletea 100,000.
Wewe udaiwi.
Sio sawa kabisa.
Mimi hapana. Mimi na sidaiwi na uhakika kabisa.
Kabisa.
Yaani sidaiwi, hamna mtu ambaye ananidai.
Na
Mimi nadaiwa lakini madeni makubwa makubwa sana. Haya madogo madogo
Oya, sio ya kifisadi yale.
hata sio ajabu ambao wanaokodai wenyewe wana
siyapendi.
Au yale salama.
complain hivyo hivyo.
Ambao wananidai mimi ni kibiashara zaidi, yani biashara ndefu. Kwa hiyo sio, kwanza hawapo hapa. Umeshanielewa?
Lakini sio design yale ya kifisadi yale makubwa sana.
Awe ya kifisadi sasa mimi ufisadi wangu nini? Nywele.
Sasa huyo atamfisadia nani sasa?
Nywele labda.
Labda.
Au
Hapo
Maanake amesema yale makubwa
si?
videni vidogo vidogo.
makubwa yale.
Makubwa makubwa ya kibiashara ambazo tunafanya kama hizi, ambayo mtu hawezi kupigia simu anakuuliza hela yangu vipi?
Mimi nadaiwa kila mwisho wa wiki, lakini sio deni ile.
Anatulia kwanza, anajua.
Ile ni wajibu wangu kwamba nafanya kazi, lakini lazima kuna mikataba fulani baina ya mimi na ofisi yangu. Hiyo sio deni.
Mimi sipendi mtu wa hivyo rafiki yangu. Mimi sipendi mtu namdai afa anakulipa kidogo kidogo. Kwa sababu mimi nilivyokupa John, nilikupa yote.
Ilifunguka.
Uliniambia naomba 800,000, nikakupa 800,000. Sasa kwa nini unanilipa 200,000, 100,000, 50,000?
Labda ndo uwezo wake.
Yaani mimi kiukweli salama.
Uwezo wako vipi?
Yaani
Sasa unajua mtu anaweza kawa anategemea sehemu kupata hela.
Man, hatuendi hivyo rafiki yangu.
Kwa hiyo kama hajafikisha 800,000, listen.
Mimi nikikupa wewe hela haimaanishi kwamba mimi ninazo nyingi au sina kazi za kuzifanyia.
au mimi sina kazi ya kuifanyia.
Ni kama unaenda sehemu kunywa afu unategemea kwamba kila siku mimi nitalipa.
Kwa hiyo kama hajafikisha 800,000 ni bora sikulipe.
Usinipe langu, nipe 800,000 ikitimia mzee.
Let's say tuchukue mfano wa wafanyakazi. Watu wanafanya kazi maofisini. Anajua kabisa yani wajibu wa kupata mimi mshahara, yani lazima bosi wangu anipe mshahara. Mzazi.
Kashaanza tayari. Kuna mtu kashaanza kunisumbua tayari. Nilijua tu atakuwa yeye.
Ila bonge ya wimbo,
Wimbo mzuri.
Barnaba huyu.
bonge ya wimbo.
Barnaba huyu mimi nakwambia matatizo kishenzi. Nilikuwa na issue moja nimefanya naye. Imeshakuwa issue sasa hivi kila muda ananipigia.
Hebu nyamaza basi.
Sema nyimbo yake kali ujue.
Inaitwaje?
Hii nyimbo yake mpya hii.
Inaitwaje?
Si ni si usikosa kupenda, si sijui kumpenda, si kitu gani.
Mimi siwezi kupokea wala nini.
Mapenzi yanauza, eh?
Mimi sipokei.
Unajua kuna vitu kibao vya kuimba lakini watu wako kwenye mapenzi.
Huyo unaona anapiga tena.
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kinachoendesha ulimwengu ni mapenzi na pesa.
Mapenzi yana run dunia. Sasa hapa tumezungumzia pesa, afu sasa tunazungumzia mapenzi. Inaonekana unashikwa wewe. Jamaa amenipa story yako.
Au itakuwa issue eh?
Yaani mimi unajua nikwambie kitu?
Amenipa story yako umelipia bili 40,000.
Yaani achana na wewe.
Salama nilikwambia ile issue
Yaani mimi mtu ninayempenda.
Alafu kaitwa baby. Baby.
eh? Ameitwa baby.
Alafu hilo jina la baby hilo.
Ndio staili za.
Noma sana.
Baby mtu mzima.
Yaani mimi hapa nashindwa kupokea simu, kumbe kuhusu yale mambo yetu, kumbe wewe unakuja. Ah, wewe mtu wala inakuwaje? Fresh.
Sasa inakuwaje kijana?
Hii issue mzee kali sana iliyotoa sasa hivi.
Fresh mwanangu.
Nyimbo mpya? Safi sana.
Hivi inaitwaje tena?
Inaitwa Sijutii kwa nilimpata. Mmeipata wapi kwanza?
Mimi Muba si unajua ubishi wangu.
Sister.
Na mimi nakupenda sana.
Ah, vipi sasa?
Yaani nimekuwa nakushangaa tu.
Yaani hujuti kwa kumpata.
Nakupenda pia pia. Sijutii kwa nilimpata.
Yule yule lakini mama Steven.
Ah, hamna.
Msikia jamaa. Hajuti kwa aliyempata.
Angalia sasa, hii
Imekuwa surprise kwako.
Au kasajili kifaa kipya ni?
sio kwa mama Steven hii Barnaba.
Mwanangu umesajili kifaa kipya ni?
Mzuri huyu mchizi, eh? Mimi naongea na wewe.
Unasema?
Umesajili kifaa kipya ni huo wimbo huo na
Hamna, haiko deliver kwa mtu ile.
au umemwambia mwanao? Maana nimesikia wewe umempata mtoto very soon.
Nimempata mtoto lakini sio kwa Mama Steve, kama ndo nimeimba because Mama Steve yupo, Mama Steve yupo Steve, lakini sijamwimbia Mama Steve.
Mama Steve ndo mama mtoto wako.
Mama mtoto wangu
Jina lake la kweli kweli nani?
anaitwa Zubeda Musa Namera, ndo mama mtoto wangu.
Okay.
Yeye ni Muislamu, ni Mkristo.
Na bado mko pamoja?
Tuko pamoja kwenye kusaidia na kumlea mtoto pia na mambo mengine ya dunia yaende.
Okay. Wewe unaonekana kama mtoto, alafu tena una mtoto.
Binafsi
Kumbe unaweza kumbe bana. Jamaa katosoa.
Anaweza au sio?
ni bahati.
Mashallah bana basi.
Alafu sasa mbaya zaidi, sijui saa ngapi anamtafutaga mtoto, maana show zako nyingi za usiku mwanangu. Alafu na joto la bongo hii.
Hamna. Ni kumaintain tu ratiba yako mtu, kujipanga na
Au sio? Kujipanga.
Kwa hiyo una ratiba ya mikasi.
Hapana, ndio pale unapokuja kwamba ni kujitambua wewe ni nani na unafanya nini na pati yako ya kazi ni ipi na muda wako kutulia kama baba au kama kijana kwenye kufanya vitu vingine ni ipi.
Kuna story ambazo zimesikika kwamba yani msiba wa Kanumba ulivyokugusa yani ikachangia sana mwanao kumuita Steven. Yani kuna ukweli wowote au
Ukweli upo. Ukweli upo, nilimuita mwanangu Steve. Sikupanga kumuita Steve. Nilipanga nimuite Barnaba kwa sababu Barnaba mimi sio jina langu. Jina la babangu mzazi. Maana mimi naitwa Elias Barnabas Inyasi Lyakurwa.
Aha.
Because mimi ni Mchaga. Sema si sound Kichaga sana kwa sababu nimekulia Upogoroni, Morogoro huko.
Kwa hiyo ile
Kwa upande mwingine ni Mpogoro pia. Ni Mpogoro kabisa kwa sababu nimekulia kule ni nyumbani yani pia. Kwa nilimuita Steve kwa sababu siku ambayo lisali moja mbele Kanumba anapoteza uhai marehemu Steve. Lisali moja lililofuata mwanangu alizaliwa, kwa zilizidi kama dakika 10 tu. Kwa yani napata simu ya kwanza kwa mtu, Steve amefariki, simu ya pili inayofuata ni mama Steve ananipigia nimejifungua. Kwa pale pale sikutaka kusikiliza chochote, simu ilienda ya pili kutoka kwa shoga yake ambaye alimpigia simu kumwambia amejifungua. Ya tatu ikafuata interview moja kwa moja, bwana tunasikia umejifungua yeye. Kwa mtoto unamuita nani? Kwa hewani tu moja kwa moja nikajikuta na sikuropoka, ila kama niliropoka tu kwa sababu niliguswa na muda huo nilikuwa niko kwenye mood mbaya pia kwa sababu msiba wa marehemu Steve ulinigusa kwa kama kumuita Steve.
Kwanza hairstyle yako nzuri sana. Umetengeneza wapi mwana?
Hii ndio brand new kabisa ya Barnaba, muonekano mpya ambapo tena inaweza kana kitu kipya watu kuniona. Style yangu ya nywele itakuwa muonekano wangu mpya, ila natengeneza tengeneza somewhere kwa jamaa yangu fulani hivi.
Tunashukuru sana pia umekuja hapa, ha? Okay.
Si
Kinondoni Kinondoni.
Tunashukuru pia wewe umekuja hapa, lakini hapa tuko saluni unajua.
wenyewe wabishi sana kwa hivyo vitu unajua.
Ndio.
Leo unataka kufanya nini hapa na sisi tukuofe kitu bana. Sio issue.
Jamii vitu vyote mama Steve anamalizaga nyumbani.
Acha mambo yako wewe.
Kwa labda kucha nitasafisha kucha za mikono. Video naona kidogo vimepiga gita siku mbili hizi
I say,
Jishtue bega kama jishtue bega.
picha picha. Labda kucha.
Oya mwanangu.
Sikiliza.
AKA njoo mwanangu mpigie jamaa kucha hapa.
Mi sio, yani usione na kuangalia sana ukaona labda sijui nini. Mimi nakuangalia na kushangaa unajua.
Imekuwa surprise.
Mwaka juzi ulivyoshinda award ya, ulisema ndoto yako ni kuwa legendary.
Yeah. Ndio.
Sawa, mkongwe wa muziki barani Afrika.
Yeah.
Na kwa mimi sikufahamu sana, lakini napenda aina muziki ambao unafanya na watu ambao wanakufahamu wanakuongelea kwa hali ya juu sana.
Ndio. Ndio.
Kwamba wewe pia ni mwandishi mzuri sana wa mashairi, unapiga instrument, yani mwanamuziki ambaye umekamilika.
Ndio. Yes.
Tuzo za mwaka juzi ulishinda 2 au ulishinda 1?
Nilishinda, nilikuwa nimegombania kategori 4 lakini nilishinda moja.
Ulishinda 1.
Mwaka jana ndo nikachukua tena nyingine moja.
Okay.
Yeah. Inakuwaje mzee? Poa eh? Sawa.
Sasa kwenye game sasa hivi kuna competition kubwa sana.
Ndio.
Na inaonekana kwamba Diamond ndo mtu ambaye anang'ara sana kwa style ya muziki ambayo wewe unafanya.
Ndio. Ndio.
Yaani kama mnaenda sawa hivi, lakini yeye ana shine zaidi pengine kwa sababu ya blazer zake anazovaa au lile domo, hatuwezi jua.
Ndio.
Sawa.
Rafiki yangu.
Akikusikia. Akikusikia.
Wewe competition yako ni nani? Uko kwa jinsi ambavyo unaona game ilivyokaa.
Binafsi naamini kila mtu duniani kwenye sanaa au kwenye hizi kazi tunazofanya ana matakwa na ana maamuzi yake. Kwa sababu let's say leo
Jamaa na bonge la bichwa.
nikakuuliza mapenzi ni nini? Kwa mfano nikuulize wewe Salama, mapenzi ni nini?
Mapenzi ni matakwa, I think.
Yes, mapenzi ni matakwa na maamuzi ya nafsi ya mtu. You see? Kwa hiyo kila mtu ana mapenzi yake kwenye roho yake, kwa sababu mapenzi ndio yanaamua na matakwa yanaamua na anapanga kwenye roho, kisha moyo unatuma. Kwa mimi leo nikapanga Barnaba nitanyoa nywele kipara, nitanyoa. Hutoniamrisha sababu matakwa ya nafsi yangu ashapanga. So Diamond ni Diamond, Barnaba ni Barnaba. Naamini kila kitu kina wakati.
Naam.
Because mimi nilianza muziki before ya Diamond. Lakini Diamond ameshine zaidi. Na admire pia kwa kazi zake, lakini natambua kwa nafasi yangu kuna vitu hawezi kufika. Lakini siku zote namappreciate na nampigia sana simu kumsihi vitu vingi. Sababu nafasi yake aliyokuwa si kwa kimziki zaidi nikimtazama Diamond, kuna vitu vingi anaweza asiwe sawa, lakini tayari hakuna mwanadamu mwingine tofauti kama mimi mshabiki wa nje akafahamu hivyo vitu. Yeye ataona sawa tu.
Naam.
Lakini kwa binafsi naamini Diamond ni wakati wake.
Okay.
Okay.
Nataka nikuulize sasa swali langu kwamba aligundua kipaji chako ni Ruge akakupeleka THT au wewe ulijigundua una kipaji kutokana na THT wanatangaza wanatafutaga watu wana vipaji waende, wewe ndio ukaenda. Katika hivyo vitu viwili nani alianza kwa mwenzake?
Aliyegundua kipaji changu mama yangu mzazi. Anaitwa Maria Albert. Kwa sababu yeye baada ya kugundua tu nina choice nyingine tofauti kwenye roho yangu, akawa ananiunga mkono sana. Kwa kuhisi kabisa huyu ana kitu anachopenda kama kijana wangu, kama mtu wangu, acha nimsupport. Sio kwamba kuiona elimu, aliiona.
Lakini tayari alishahisi kama, kwa sababu jamani hata kusoma ni kipaji pia. Automatically mtoto anazaliwa msomi. Unaelewa? Kwa wazazi pia wanatakiwa wasiangalie sana watoto kumlazimisha kasome, kwa nini umefeli? Hapana, lazima waangalie kitu kipi kingine kabarikiwa kwenye mwili wake. Mchoraji, mtunzi.
Alisema yule dogo alioandika Bongo Flava kwenye mtihani wa form 4, alifanya interview alisema kwamba alisema kwa sababu alikuwa anafikisha ujumbe.
Si alimfanya video makusudi. Kwa hiyo mimi mama yangu ndo mtu ambaye aligundua kipaji changu, kwa sababu alikuwa ananisupport sana baada ya kugundua napenda kitu fulani. Ananipa nauli za THC, ananipa vitu vingi, ananipa moyo, anajibana, anauza karanga, machungwa.
Ulikuwa ushajua kupiga gita mpaka unaenda THT?
Bado. Nilikuwa sio mwanamuziki mzuri.
Kitu gani kina kuinspire kuandika mziki?
Cha kwanza ni matukio yanayozunguka au ninayoyaona na maisha niliyokuwa nayo tangu mdogo mpaka hapa nilipofikia. Lakini ukiacha vyote vinavyoniinspire kuandika muziki ni maombi. Sababu mimi ni mtu wa Mungu sana, mtumishi sana mzuri. Nakaga sana kwenye misa, nasikiza sana misa. Wanaonielewa na watakaoelewa vizuri wanamuziki wenzangu wale wanaofuatia kama kina Uncle Fid Q, Professor. Naamini kabisa watakuwa wanaelewa ni tunavyozungumza. Kwenye maandiko kuna maneno mengi, kuna misemo, kuna vitu vingi sana ukivifuatilia ambavyo ukiviangalia kwenye jamii sasa hivi ni vipo na vinajirudia, ambapo kina Bob Marley waliimbaga, kwa wale walibaki kama manabii, sasa hivi ndo vinatokea.
Jinsi binadamu sisi tulivyo ni kwamba unapewa nafasi ya kufanya kitu and then when you sawa, eh? Utatoka utaenda kusema kwamba mieyusho wamenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wakati uko mle ndani ulikuwa unaona kama ndo peponi, yani kila kitu kinaenda sawa.
Tasfia.
Unawazungumziaje watu ambao wamepita THT pengine, au achana na THT, kwenye magroup tuseme Tip Top Connection huwa vinatokea sawa, au sehemu zingine, wakati wako mle ndani wanakuwa wako sawa, lakini wakitoka ndo wanakuwa wanasema vitu vibaya kuhusu hizo sehemu ambazo walikuwepo.
Shit, yeah.
Unawazungumziaje watu wa design hiyo?
Kwanza ni vibaya sana. Anayekusaidia anatakiwa awe na roho moja kukusaidia na kuamini hichi na support na nafasi yangu itabaki kusupport. You see? Kwa kila mwanadamu anatakiwa kukubali nafasi yake iliyokuwa nayo. Na sisi ambao tunatokaga kwenye magroup, mimi nafikiri hatunaga discipline tu. Nilikuwa naongea na bro wangu AY juzi juzi hapa siku mbili tatu. Tulikuwa tunaongelea management ni muhimu sana kwa msanii. Before hata mjamtoa nyinyi wenye magroup kina Babtare, kina Said Fella, kina Angu Fela, kina THT. Msanii lazima akuzwe kwenye management ya kumtengenezea mazingira na matakwa before hajakuwa mkubwa na kumbrand yeye ni nani. Kwa sababu kuna msanii mwingine labda hajawahi kukutana na mtu kama let's say wewe hapo Salama. Akatoka tu leo from nowhere, pu, amekuwa mkubwa. Atataka na wewe awe sawa na wewe, utakutana naye klabu, atakwambia hi sister, inakuwaje? Baridi fresh. Lakini kwa mtazamo mwingine kumbe labda anatakiwa kwambie heshima yako sister.
Zipo zile.
You see, kwa kunatakiwa kuwe na management ya kumtengeneza msanii before hamjamkuza.
Unafikiri elimu inasaidia?
Yaani
Elimu inasaidia sana. Inasaidia sana kwa sababu tukizungumzia elimu sio kwamba mtu akasome tu hesabu na science darasani. Elimu inasaidia kwa sababu naamini kwenye elimu pia kunasaidia kumtengeneza msanii kisaikolojia. Ndio maana kuta kuna mwingine akishatoka labda Tip Top ndio namsikia anaenda kuongea Babtare alikuwa ananiibia sana. Babtare kaninyonya sana. Fela ananila sana hela, alikuwa nipi hela. Wengine mpaka nyimbo anawatungia hao mabosi zao. Kipindi sisi tumemjua kupitia huyo anayemsema sasa hivi anamuibia, ndo alimkuza mpaka amefikia hapo kuja kusema anamuibia. Kwa hiyo tuheshimu jamani kidogo. Kama umeamua kutoka sehemu mwambie bwana Babtare mimi nimechoka bwana, naomba nikafanye mishemishe zangu kwa sasa, mimi nafikiri hapa nilipofikia natosha.
Ile issue ya kufanya kazi na Fally Ipupa iliishia wapi? Maana yake wewe ulikuwa umesafiri, sijui ulimfuata kule, sijui yani kuna process zilikuwa zishaanza, alafu tumeona kimya cha ghafla.
Hakuna ukimya. Ndio
Tupe kidogo habari hizi, imekuwaje?
hakuna ukimya na issue yangu ya Fally Ipupa iko pale pale na show kule Uingereza inafanyika kwenye uwanja wa Wembley.
Hold on.
Wembley. Show inaitwa African Plug. Katika msanii ambaye nimechaguliwa ni mmoja tu kibongo, ni mimi. Naenda kuperform show stage moja na mtu kama Fally, Two Face, D'banj, Steve Wonder, P Square nasikia nao, Azara South Africa.
Yeah.
Kwa nitakuwa nao kwenye workshop zile, kwenye marieso yale, na tunakaa bweni moja. Kwa hiyo nina nafasi kubwa sana kufanya naye Fally collab yangu huko, lakini sitaki kusema kwa sababu nataka sasa hivi nifanye kwanza ndio iwepo. Kwa hiyo kama itafanikiwa zaidi naweza nikafanya naye na naweza nikasikia kingine zaidi kimekuwa kikubwa zaidi ya hicho huko nafikia, kwa sababu nakutana na watu wengi sana kwenye hiyo show naenda.
Umeshawahi kumcheat mamake Steven?
Nishawahi kumchiti, lakini nishawahi kumchiti bahati mbaya, lakini uzuri mama Steve nishawahi kumchiti, lakini si kwa hivyo unavyofikiria kumchiti, labda kwa kumake.
Nilisikia hiyo siku umejua sawa.
Asha kunifumania kwenye message, lakini mama Steve ananielewaga sana na namuelezea vitu vingi na Ananielewa kwa sababu ni mtu ambaye tayari amekubali kukubali matakwa yangu ya kazi na matakwa yangu ya maisha pia kawaida. Kwa namwadmire sana na mheshimu Mama Steve kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaelewa sana na amekuwa mchango mkubwa sana kukuza maisha yangu kwenye maisha yangu ya kawaida na muziki, yakafanana na nikakaa kwenye mstari na nikawa na profile nzuri.
Kwenye mziki kuna uzuri na kuna mazuri na mabaya. Yaani siku ambayo ulichukia kuwa mwanamuziki ilikuwa siku gani?
Sisemi vibaya kwa sababu yote maisha. Siku niliyochukia mwanamuziki kabla sijanunua gari.
Ulichukia kuwa mwanamuziki kabisa.
Nilichukia kuwa mwanamuziki afu siku moja nilikosa kabisa nauli ya kupanda daladala au bajaji.
Maskini.
Nikajikuta nimesimama Moroko, kipindi hicho bado sina magari wala sijakuwa hivi bana.
Sio chochote, ilikuwa ni kawaida.
Ila tayari nishaanza kufahamika. Afu akapita mtu akaniambia, "Hi! Yule si Barnaba yule. Maskini muone anatembea na daladala." Hiyo siku nilichukia kweli kuwa mwanamuziki. Kwa sababu nikajisi kuna maisha mengine sasa hivi nalazimika nisiwe hivyo. Na labda nijifiche zaidi kwa sababu tayari nishakuwa brand. Kuna mtu kuniona pia kuniona ni bahati. Nataka nionekane kwenye sehemu ya mazingira ambayo mtu wa kawaida akiniona akanizungumzie vizuri.
Mimi na hawa tulikuwa tunazungumzia aina ya wanawake ambao wako duniani. Unafikiri kwa sababu gani wanawake wa siku hizi wanapenda kuhongwa?
Kwanza mimi nitetee wanawake.
Kwamba
Mara nyingi natetea sana wanawake. Mwanamke
umemuelewa lakini vizuri Barnaba.
nimemwelewa, nataka nitetee kwanza before sijaendelea. Ni kweli msemo huo ndio tunausema sisi wanahongwa. Tunasema wanahongwa, lakini mimi binafsi sipendagi kusema mwanamke anahongwa. Naitaga kumpa tu, sababu kitu kimoja hapo duniani ambacho Mwenyezi Mungu alitupa uwezo wanaume ili tuje tusaidie, tuakizishe wanawake, kwa sababu mwanamke alipata ubavu kupitia ubavu wa mwanaume. You see? Kwa hiyo mwanamume bado ana spirit kubwa na nafasi kubwa sana kumuongoza mwanamke. Kwa nini wanaongwa? Kwa nini wanaongwa? Kutokana labda na tamaduni tu zilivyobadilika siku hizi. Ndio unaona vitu vingi kwetu nchini vimekuwa wazi. Tumekuwa tu watu wa kuiga sana kwa vitu vingine ambavyo hata haviigiki. Tumekuwa wazembe wa kazi kushinda kutumia. Kuna kuta wanawake wengi siku hizi wanasoma, wanaishia katikati. Yaani mambo siku hizi dunia imebadilika sana, kuna vitu vingi viko wazi vimekuwa vinavunja mtazamo, inakuwa rahisi fulani, anajua atavipata sana.
Kuna yani vitu vinakuwa rahisi fulani, mtu anajua hii rahisi.
Kwenye huo urahisi ambao tunautengeneza tunazidi kuharibu kizazi.
Tunaharibu.
Mwanao umemwandalia mazingira gani ya baadaye ya kuwa mcheza mpira, kwa mwanamuziki?
Ukiniambia mwanangu nataka awe nani? Nataka awe mchango kwa kizazi kitakachofuatia, kwa staili yote ile. Kwa kitu chochote atakachokuja kufanya awe mkubwa. Narudia tena, nataka aje awe mchango kwa kizazi kitakachomfuatia.
Kwa kizazi.
Kama baba yake nilivyokuwa mchango. Nimekuwa mwanamuziki mzuri, nimekuwa songwriter mzuri, nimekuwa producer mzuri, composer mzuri. Kwa kile nilichobarikiwa najaribu kusaidia kuandikia watu nyimbo na wapa free, imbeni. Mtu amekwama kupiga muziki, nitachukua gita langu nitampigia studio. Ameshindwa kutunga melody nzuri, nitamsupport free tu.
Yeah.
Kwa nimekuwa mchango kwa kizazi kilichokuwa kwa sasa kwa nafasi yangu, kwa sababu mwanamuziki nasaidia wale wenzangu wasiojiweza.
Okay, pale THT pale. Nani ndo joka mkubwa? Yaani nani ndo funny funny, yani hata asipokuweko mnakuwa mna miss. Da, fulani yuko wapi? Au wewe mwenyewe? Maana nasikia wewe unachekesha sana pia.
Mimi ni mmoja wapo kwa sababu nawafurahishaga sana Tichi.
Okay, nani mwingine?
Binafsi ni charming sana. Mwingine tunammisiki sana asipokuwepo ni Mwasiti.
Mwasiti Charming, eh?
Comedian sana. Nisipomuona nakuwa nanyong'onyea kidogo, lakini kitu kingine ambacho mtu mwingine mkubwa ni huyu ni ambao sisi tukimkosaga wenyewe pale tunasikitika ni mwalimu wetu Kardinali Gento Mkongo, lakini tunapenda hata ile lafudhi yake anavyoongeaga.
Okay. Okay.
Hapo kuna kitu John, sorry kidogo.
Kuna vijana wengi wako street eh?
Kuna kitu nataka nikuulize, ni kitu gani ambacho hupendi yani kuhusu interview za kwenye radio na za kwenye TV ambacho yani wewe ukipendi yani?
Sipendi mwandishi au mtu wa habari anayezungumza kitu kwa kuhadisiwa kitu, sio kwa kukisikia kitu au kwa kukishuhudia. Afu akaenda akasimama mbele ya speaker yake na mic yake akapaza sauti akisema, jana tulishuhudia Barnaba akifanya this and this, this and this. Sipendi. Napenda mwanahabari ambaye anazungumza kitu ambacho kitatoka either simu ilitoka kwangu moja kwa moja, sio kwenye habari ambazo utazisoma kwenye vipeperushi.
Kawaida yani tushazoea kwamba ukimkuta Barnaba unamkuta Nduli. Mimi napenda kumuita Nduli.
Amini.
Amini, Nduli Amini. Kwa sasa yani hapa katikati mlifanya album yenu nahisi imepita. Labda mna nani yoyote labda mnataka mfanye tena au labda ndo sasa hivi kila mtu kashaamua kama hivyo kufanya nani yake kwanza album yake na huyu album yake.
Njia panda.
Mimi naamini tupo pale pale na tuna group yetu ambayo inaitwa Gemini, ambayo sisi tulikuwa tunaikatisha kifupi tunaita Gemini, ambazo ni nyota ile na mwezi. Ushaonaga zinakaga nyota afu mwezi unakaa chini, nyota inakuwaga juu. Kwa hiyo yeye alichukua nafasi kama ya mwezi, mimi nilichukua kama nyota. Ndio tukaamua kujiita Gemini. Group ipo pale pale, lakini kuna muda inafikia lazima kila mtu kwanza ajichanganye kutengeneza usawa na ukubwa. Kwa sababu tuna mipango na tuna malengo ya kuja kufanya hicho kitu. Na tukiwa na malengo yetu basi kila kitu kitaenda sawa kwa sababu tunajua nini tunafanya.
Wanamuziki wa zamani wako malejendari wa kibongo hapa, wengine wametokea Kongo lakini wamekulia hapa, wameoa na watoto hadi wanakufa wako hapa hapa. Unafikiri kuna umuhimu wa kuwasifia wanamuziki wa zamani?
Kuna umuhimu sana. Kuna umuhimu kwa sababu kwanza ukiangalia hata profile zao zilikuwa mbaya kipindi hicho. Hata kama zilikuwepo basi zilikuwa zile za ndani zaidi. Nafikiri walikuwa wanajiheshimu zaidi na muziki ulitambulika zaidi kwa sababu wao waliutengeneza kwenye maadili zaidi. Siku hizi imekuwa tofauti zaidi, mtu msanii. Nakumbuka zamani kwanza kulikuwa kuna ugumu sana msanii kuhit. Nakumbuka kulikuwa kuna zile lebo zile ambao moja wapo ilikuwa ile kina Lady Jaydee, ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa nini? Ukiacha hiyo tu Smooth Vibes ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa.
Smooth vibes sijui. Yeah.
Ilikuwa ni ngumu msanii kutoka kiholela holela. Msanii mpaka anatoka ilikuwa lazima ujue huyu nani na kuna ugumu na akitoka ametoka kweli. Ila sasa hivi kumekuwa kuna urahisi sana. Mtu ndio maana hata machafu yamekuwa mengi sana kwa wasanii kwa sababu tumekuwa tukikurupuka hizi tu studio kwenda mtu hizi akiwa na hela yake. Siku hizi muziki umekuwa for fun. Na mtu akikurupuka leo nataka niimbe, ameimba. Mara huyu katoka kuhamia group hili, katoka kufanya sanaa hii, siku hizi kafanya sanaa hii. Kwa hiyo imekuwa sio issue. Lakini wabaki wanamuziki wachache ambao wa kweli ukisikia unajua huyu mwanamuziki anafanya kazi yake serious na huyu ana fun. Kwa hiyo kuna haki ya kusifiwa wanamuziki wa zamani kwa sababu walikuwa wanafanya muziki wa kweli, japo magita alikopo yale kina Baraka Moshe, kina Shaban Dede hizo, lakini ulikuwa unasikia gita limepigwa, mtu alikawa alitengeneza solo. Nafasi ya watu wa zamani kusifiwa bado inahitajika ipo, na naamini wana nafasi ya kuzungumziwa na kusifiwa.
Okay, Muba.
Kuna issue ya muhimu sana ambayo mimi nimeisikia, issue ya ringtone,
Ringtone.
yani ringtone na issue yenu hii ya wasanii kwamba kuna yani kutaka haki zaidi kwamba yani nyimbo iwe na inawekewa lebo ile ya TRA.
Mimi naunga mkono sana kwa watu waliogundua hicho kitu na kukifanya, kwa sababu tunafanya kazi kubwa tofauti na maslahi yanayokuja kwetu wasanii. Hasa binafsi kama mtu kama Barnaba au Diamond, Alesi Lina, Amini. Kwa nini tunashindwa kuishi Masaki na tukanunua zile secret tukawa nazo wasanii? Inawezekana. Yaani mtu akanakuja kwenye hoteli kama Double Tree lakini ya Barnaba, inawezekana. Unaelewa? Kihalali kabisa zaidi msanii anatakiwa alipwe hela nyingi na survive kwa ringtone kushinda hata album sasa hivi.
Kitu gani ambacho ni ghali zaidi ambacho umeshawahi kununua na hela yako toka umeanza kufanya muziki?
Cha kwanza ni studio yangu mpya. Imenigharimu hela nyingi sana. Na juzi usiku ndo nimepigiwa simu vyombo vangu vimefika. Na nikizungumza studio ina equipment zote mpaka za live band, vyombo vangu vya live band.
Nice.
Sasa hivi kingine cha ghali zaidi ni viwanja vyangu viwili. Kimoja ni nyumba ambayo inajengwa kabisa, nyingine ni kiwanja. Hiyo chenye hali zaidi ni hicho kiwanja changu cha Kigamboni ambacho najenga. Kina ukubwa wa vyumba 8, parking ya magari mawili na lori moja, na kina mazingira mazuri sana.
Nice.
Nakaa karibu na Mheshimiwa Waziri Mkuu wenu. Pinda pale nasikia naye ana nafasi pale. Kwa niko pale opposite na pale, ukisogea mbele kidogo kwa Mpoki. Hicho ni kitu kimoja hapo ambacho kina ghali zaidi na studio yangu na equipment zangu. Viwanja vina ghali zaidi kushinda.
Ushawahi kuhongwa?
Labda Mama Steve amenionga vocha.
Ah.
Tena hajanionga, amenipa.
Barnaba.
Nikimwambia nitumie Mama Steve ananionga vocha.
Barnaba. Kuna siku umewahi kuhisi kama umeibiwa kwenye kazi yako?
Kwa mpaka nilipokuwa na tangu nimekuwa na management, naamini kuibiwa ni lazima kwa sababu kila mtu, kila bosi wako anapona anakupa mshahara labda 300,000, basi ujue kuna 300,000 zaidi yako kaongeza. Na ni lazima. Haja kuibii, ndio maana nampa mfano.
Inakuwa kuibii sasa, anakuwa yani niseme
Akuibii kwa sababu ni lazima ili ubaki kumuita boss. You see? Hawezi kukupa ukawa the same na wewe. Ukitaka hivyo tengeneza cha kwako na uwe na kampuni yako na management yako ili usiibiwe.
Niambie mapenzi yako na nchi.
Na nchi naipenda sana cha kwanza, lakini mimi nafikiri ili wakitaka wanishawishi niendelee kuipenda zaidi, wakubali kutekeleza haki. Nikizungumzia haki, na haki lazima zitendeke sio kwa wanamuziki tu, kiusawa kwa watu wote.
kiusawa kwa watu wote.
Unaweza kuimba wimbo wa taifa?
Yes, naweza kuimba lakini nafikiri
Ah, okay. Tunaanza Afrika au Tanzania?
ni Mungu ibariki Afrika.
Ah.
Mungu ibariki Afrika bwana.
Apart from music, kuna sport gani nyingine unapendelea zaidi?
But from music.
Yani kuachana na muziki.
Ukiachana na muziki,
Kwanza music sio sport.
Na sasa okay.
Ah, sawa. Muulize kitu gani chengine ambacho anapenda zaidi ya muziki.
Entertain, yani yeah, ambacho kinakuentertain zaidi ya muziki.
kitu kingine kinacho entertain zaidi
Thank you. Sex sport. Ehe, twende.
kitu kingine kinacho entertain zaidi ya muziki,
Mhm.
kwa kweli hamna zaidi labda siku hizi zaidi ya kucheza na mwanangu tu. Hicho ndio kinani keep busy, sina kingine cha kufanya.
Umefanana na Steve?
Vibaya mno, macho, sura kopi mama yake, white mnene, handsome boy sana yule dogo, sema
Kwa hiyo unapenda mademu weupe nini?
hapana.
Ah, bwana. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Ushawahi kuambiwa hata siku moja kwamba unafanana na baby wa Young Money Cash Money?
Yeye ndio anafanana na mimi, mi sifanani naye.
Okay.
So I hope kina Lil Wayne na Drake na nani Nicki Minaj wamwambie bwana, kuna mchizi fulani hivi Bongo unafanana naye kichizi, anaitwa Prezzo.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Yeah.
Asante.